Ili kupambana na mmomonyoko wa maadili na watoto wa mitaani, wanachama zaidi ya 500 wa Umoja wa Wazalendo wanatarajia kuzunguka nchi nzima kuelimisha jamii kuhusiana na masuala hayo. Akizungumza leo Mei 17 mwaka 2024 katika hafla ya kuapisha safu ya uongozi wa umoja huo jijini Mwanza, Kiongozi Mkuu wa Umoja wa Wazalendo Mkoa wa Mwanza Bujiku Jackson amesema pia wanatarajia kutoa elimu kuhusiana na namna bora ya kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira na ukatili wa kijinsia katika jamii.
Leo tarehe 17 tuko hapa kwa ajili ya kuendesha zoezi la uapisho wa viongozi wa Umoja wa Wazalendo Mkoa wa Mwanza ambao ni viongozi 53. Lakini lengo la uapisho huu ni kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya kazi ya Watanzania, tunaenda kutumikia wananchi, tunaenda kutumikia jamii ambayo imekumbwa na matatizo mbalimbali. Sasa kazi hiyo ni nzito. Kwa kuliona hilo basi, watu ama viongozi ambao wamebahatika kuteuliwa kuwa viongozi wa mkoa huu. Lakini malengo makubwa sana ya umoja huu kuanzisha ni kuhakikisha kwamba tunaenda sasa kuungana pamoja tukajenge taifa letu. Toka tumepata uhuru mwaka 61, lakini tulipata uhuru wa taifa hili. Lakini taifa hili lilikuwa linatawaliwa katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, nyanja za kisiasa, nyanja za kijamii na kadhalika. Kwa kuona hiyo sasa wazee wetu walipambania uhuru wa taifa zima, basi sisi tuanze kupambania uhuru wa nyanja, kwamba tuwe na uhuru wa kiuchumi, kwamba usipokuwa na uhuru wa kiuchumi tunaamini kwamba unatawaliwa. Hata kama una serikali yako, lakini unaweza ukatawaliwa kwa sababu utaomba kitu watakunyima, watakupa hiki. Tumeona hilo. Lakini vile vile uhuru wa kijamii, jamii zetu haziko huru, na ndio maana tunaweza tukaona kwamba leo hii ushoga ni kitu cha kawaida katika jamii zetu. Vile vile masuala mbalimbali tu ya kijamii, kuna rushwa, kuna mambo mengi. Kwa hiyo sisi kama Umoja wa Wazalendo tumekuja kupambana na hayo mambo na kuhakikisha kwamba tunaenda kuendesha operation kubwa za kupandikiza uzalendo kwa watu wote katika jamii.
Katika hafla hiyo viongozi wa umoja huo 53 mkoa wa Mwanza wameapishwa kuongoza idara mbalimbali, huku malengo makubwa ni kuwa na safu za uongozi kila mkoa. Nao baadhi ya washiriki na viongozi waliokula viapo katika hafla hiyo kwenda kuongoza umoja huo wamesema wana imani na umoja huo unaenda kuwa mwarobaini wa changamoto zinazotokea katika jamii ambazo husababishwa na baadhi ya viongozi kukosa uzalendo.
Kitu kilichonisukuma mimi kujiunga katika umoja huu baada ya kuona jamii yetu maisha ambayo inaishi, tumekuwa ni watu wa kulalamika sana, tumekuwa ni watu wa kulalamikia serikali kwa ajili ya mambo ya kazi, kila kidogo tu tunalaumu. Yaani sisi tumekuwa sio watendaji, tumekuwa walalamikaji. Kidogo tu serikali yetu haitufanyii hivi, kidogo tu serikali yetu haitufanyii hivi. Sasa mimi nikaona nijiunge na huu umoja ili niende nikapambane na hizi lawama ambazo tumekuwa tukilalamika wananchi. Asilimia wasomi wakishamaliza kusoma wanasubiria ajira serikali. Yaani kila mtu akifundi cherehani akisoma darasa la ngapi akimaliza anataka aajiriwe. Kwa hiyo hicho kitu ndo kikubwa kilinisukuma mimi nijiunge na huu umoja wa wazalendo.
Ili watu wawe wazalendo, watahakikisha kwamba watailinda nchi yao na kuijenga kwa maadili yaliyo mema. Mimi kama msimamizi wa maadili nitahakikisha kwamba mashuleni wanafunzi wanasoma na kupata haki zao stahiki. Nimejipanga kama mimi katibu wa maadili nitahakikisha kwamba maadili ya Kitanzania yanarudi katika usawa wake wa kawaida. Ni pamoja na kuzuia nguo fupi kwa akina mama ambao wanavaa nguo fupi na kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na maadili ya Kitanzania, heshima irudi kwa Watanzania kama zamani.
Na baadhi ya vijana wanapitia katika changamoto ngumu.
Tunaelekea mwishoni wa ratiba yetu, lakini kabla ya hiyo niite ambaye ameendelea kwa ajili ya neno la shukrani.
Changamoto ngumu hizo nikiwa namaanisha kwamba vijana wengi wanatanguliza maslahi, vijana wengi wanatanguliza fedha kuliko utu.
Baada ya hapo tutaendelea na ratiba.
Na nikiwa na maana kwamba kuna baadhi ya watu wanahitaji wafikiwe na kitu cha uhitaji kwa wakati bila kujitolea. Na ndio maana nimeingia kwenye chombo hichi ili kusudi niendelee na mimi kuwahamasisha wakiona
Maelekezo yafuatwe. Wakati naomba ambaye umeendelea kwa ajili ya neno la shukrani wote alipokaka kwamba ulete.
na kupata vitu vinavyoendelea ndani ya chombo hichi, watahamasika zaidi na kujua kwamba uzalendo ni kitu cha muhimu katika nchi yetu na jamii yetu inayotuzunguka kila siku.
Twende taratibu kwa sababu ya muda. Katibu, mwalimu Dana neno la shukrani, naona umepokea. Ameshafika. Asante sana kaka, karibu.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.